Huyo ana tofauti na Virgil van Dijk.
Huyu
Kwanza pande la mtu, yani pande la mtu na amecheza timu ya taifa ya Belgium under 20, under 17 akiwa pamoja na kina Senne Lammens na Jeremy Doku.
ni what?
Yani ni kitasa kitasa kweli.
Wanamuita destroyer. Wale wameandika kwenye caption destroyer.
Ni beki wa mpira.
Beki ya mpira.
Yani huyo ni Virgil van Dijk kabisa.
Azam wana
Na ana chembe chembe za Lisandro Martinez na Cuti Romero wa Argentina.
Okay.
Yes, that's why akamwita destroyer. Yani ni very aggressive player. Yani tajiri wa Azamu amechafukwa.
Ligi ya Zanzibar watakoma.
Ah, walisema nahamia Zanzibar.
Sema wanahamia Zanzibar.
Mlandege kazi wanayo.
Mlandege kazi wanayo.
JKU, Mlandege, KMKM wajipange.
Shughuli wanayo mwanangu.
Sio kwa kikosi hiki cha Azamu kilichosajiliwa.
We.
Ah, balaa.
Tajiri wa Azam kanuna. Boss kalewa.
Ah, boss kalewa.
Kamwaga moto.
Yaani anamwaga mpunga balaa. Yaani anamwaga pesa ovyo ovyo.
Wao wameshusha vyuma.
Na sio vyuma tu kwamba unashusha ile side ya fundi. Anashusha mainjinia wenyewe, ma expert.
Wanakuja kufanya kazi kaka.
Yaani wanakuja watu wenyewe, watu wa maana.
Oya. Ngoja nikusomee. Henry Stanich. Hii ni center back ya mpira.
Ya raia wa Ubelgiji huyo.
Wanamuita destroyer, wanamuita destroyer, anatoka Belgium.
Yaani huyo ana tofauti na Virgil van Dijk.
Huyo
Kwanza pande la mtu.
Ni what?
Yaani pande la mtu. Na amecheza timu ya taifa ya Belgium under 20, under 17 akiwa pamoja na kina Senne Lammens na Jeremy Doku. Yaani ni kitasa kitasa kweli.
Wanamuita destroyer. Wale wameandika kwenye caption destroyer.
Ni beki wa mpira.
Beki ya mpira.
Yaani huyo ni Virgil van Dijk kabisa.
Azam wana
Na ana chembe chembe za Lisandro Martinez na Cuti Romero wa Argentina.
Okay.
Yes, that's why akamwita destroyer. Yaani ni very aggressive player.
Hiyo center back ni center back moja ya maana sana. Kama anafanana Lisandro, maana shughuli hiyo shughuli.
Ipo. Yaani Wajipange kabisa.
Huko Mlandege watakoma.
Mastrika wa JKU, KMKM wajipange kukutana na beki wa mpira Ya Destroyer kutoka AzamFC.
Destroyer. Aya, mwingine anaitwa Lupin Dieumerci. Na yeye ni center back, anatokea Congo huyo baba.
Yes.
Ni jitu.
Ah, huyo balaa.
Ni jitu kweli kweli.
Huyo bana ametokea ni I think ni FC Lupopo.
Something like that. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni mapendekezo, yani kwa asilimia kubwa ni mapendekezo ya mwalimu Florent Ibenge. Yes, kwa sababu anajua vizuri wachezaji wa Kikongo, yes, unakuta amewafundisha maybe au anajua maendeleo yao, makuzi yao ya soka, kwa hiyo anajua pale anaenda kuwatumia kwa namna gani. Yes, kwa sababu yeye mwenyewe ndo amependekeza na anaamini watamsaidia kuelekea kwenye michuano ya kimataifa na ligi ya ndani ya ligi kuu ya NBC.
Huko kwa Kongo wakaenda wakachomoa chuma kingine kinaitwa Henock Molia. Hiyo ni winga baba.
Henock Molia, winga wa mpira kutoka AS Maniema.
Hiyo atawapa viclip sana.
Yaani nikisikia kuna winga wa mpira kutoka DRC Congo huwaga sina wasiwasi kabisa.
Yes. Unavua kofia
Yaani sina wasiwasi.
Hawajawahi kutuangusha.
Na agiza zangu tu nani smooth.
Unateremshia.
Nateremshia. Ya, tumeona. Maxi Mpia Nzengeli alikuja kama winga upande wa kulia, upande wa kushoto anacheza. Elie Mpanzu Kibisawala, Tuisila Kisinda, Jesus Ducapel Moloko, kina Theo Bongonda, tunaona kina Mesha Kielia.
Wow, kimbia watoto. Baba, hatari.
Yani upande wa wings Kongomani. Kuna winga mmoja wa Kongomani anaitwa Nathaniel Mbuku, kama ulimuona kwenye World Cup.
Hiyo Mbuku.
Yani kwenye upande wa mawinga, yani sina wasiwasi kabisa na upande wa kutoka Kongomani.
Hawajawahi
Yani mawinga hawajawahi kudisappear. Hawajawahi kudisappoint kabisa. Yani ni top top top. Yani kwenye upande wa mawinga yani DRC Congo, yani wanafanya vizuri sana. Yes, kina Glody Makabi Lilepo. Yani ya, kwa hiyo huwezi kuwa na wasiwasi nao kabisa. Kwa hiyo Henock Molia anakuja kuongeza kitu kwenye mapana ya uwanja upande wa Idi Suleiman Nado. Yes, ni mchezaji ambaye ana vitu. Yani ni kama type ya kina Elie Mpanzu. Anacheza winga lakini anaweza kukata inside, anapiga chenga, ana mikasi mikasi nini, udambu udambu anao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atawasaidia sana AzamFC kwa sababu ni anaenda kuongeza chance creation kwenye kikosi cha AzamFC.
Kuna jamaa mwingine anaitwa Hassan Mubiru.
Yes.
Chuma kutoka Uganda na yenyewe ni winga. Kule alipotoka wao kule.
Ndio.
Azam wamekishusha chuma hicho.
Yeah, Azam pia wamefanikiwa kunasa saini ya Hassan Mubiru ambaye msimu uliopita alikuwa anacheza ligi kuu ya Uganda. Kwa hiyo unaweza kuona ni unajua Uganda hatuchukuagi wachezaji mara kwa mara kutoka Uganda ligi kuu ya Tanzania kwa sababu ya tunahisi kama ni viwango vyao ni vidogo sana.
Yep. Yeah, okay.
Lakini ikitokea mchezaji wa Uganda akaja ligi kuu ya Tanzania ambaye ni top player, anakuwa ni mchezaji mzuri kabisa.
Okay.
Tumeona Emmanuel Arnold Okwi, yes, tumeona Juko Murshidi, tumeona Allan Okello.
Absolutely. Engineer. Eh.
Yaani ni wale wachezaji ambao hawaji mara kwa mara, ila ikitokea wamekuja basi zinakuja watu wa maana.
Balaa lake.
Unajua Uganda tofauti na Kenya. Kenya tuna wachezaji wengi sana kutoka Kenya kwenye ligi kuu yetu ya ambao wamepita Simba, wamepita Yanga,
Yeah. Yeah. Young. Binadamu.
wakina Duke Abuya Kenya, wakina Francois Kahata wamepita, wakina Mohamed Bajaber, Med ni raia wa Rwanda.
Na Hata. Na Medi. Hivi Medi sio Mkenya? Ah, okay.
Yes, kwa hiyo tumeona ila amecheza sana Kenya akiwa na Gor Mahia.
Yeah. Ah, ndo maana kichwa Okay.
Yes, yeah. Yes, yeah. Kwa hiyo tumeona Wakenya ni wengi sana kina Joash Onyango wengi sana wamekuja Tanzania.
Yeah, Joash.
Lakini yes, alikuwepo Faruk Shikalo.
Kuna kipa yule alikuwepo. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo wakija Wakenya wanakuwa ni wapo wengi na wanakuwa wanacheza kwa kiwango kikubwa, lakini Uganda sio wachezaji wengi sana wanaokuja Tanzania.
Yeah. Yeah. Ila ukitokea mmoja.
Ila ikitokea amekuja mchezaji kutoka Uganda, wakina Tadeo Lwanga Engineer, Khalid Aucho, yani wanakuwa wanakuja kweli.
Captain. Yeah.
Yani Uganda ikitoa mchezaji wanakuwa wanakuja mchezaji kweli.
Ni mchezaji kweli.
Kwa hiyo yes, unaona sasa. Kwa hiyo kwa upande wa Mubiru sina wasiwasi, ni winga wa mpira naye, ya, ni winga ambaye ana asili pia ya kina Henock Molia, yani winga ambaye ana kati sana inside, anapiga cross ndani nzuri, yes, ana create chances na pia anafunga.
Huwezi kuwa na wasiwasi hiyo. Yeah. Yeah. Mama. Yeah.
Ni winga ambaye anapiga, ana nguvu kubwa sana ya kupiga, yani akipiga amepiga kweli.
Na yeye anafunga. Yeah. Amepiga kweli.
Yes.
Haya, chuma kingine kutoka Libya. Teka hilo.
Yeah.
Anaitwa John Mano.
Yeah,
Striker.
striker John Mano ni raia wa Sudani.
Raia wa Sudan.
Lakini msimu uliopita alikuwa Al Akhdar ya Libya na amecheza Al Hilal Omdurman chini ya mwalimu Florent Ibenge kwa misimu karibia miwili mitatu.
Ametokea. Bas. You know what it is?
Yes, kwa hiyo like amefanya kumchukua kijana wake kwamba njoo tuungane hapa tupige kazi.
Mchezaji wake. Kijana kuna kazi ya kufanya.
Yes, kama ulifanya kazi ukiwa na Al Hilal Omdurman chini yangu, unaweza pia kuifanya hiyo kazi ukiwa na AzamFC nikiwa pia mimi ndo mwalimu wako. Kwa hiyo Florent Ibenge ameamua kuwakusanya vijana wake ambao walimpa mafanikio makubwa sana wakiwa na Al Hilal Omdurman ya kwa ajili ya kuendeleza kile kitu walichokifanya huko nyuma wakiwa katika klabu ya wa uzalambalamba wa jiji la Dar es Salaam, Azam Football Club.
Absolutely. Yeah. Yeah.
Yes.
Mabalayo kaka. Kuna mtu anaitwa Donovan Makoma, midfielder hiyo baba.
Yeah,
Kutoka Ulaya.
yani kweli tajiri kanuna. Yani kama usajili wanaofanya AzamFC ukaclick the way wanavyohitaji, itakuwa ni balaa jipya mjini.
Oya. Chuma kimetoka Ulaya hicho.
Yani hiyo itakuwa ni balaa jipya mjini.
Ni balaa jipya baba.
Yeah, yani NBC CAF Confederation kazi ipo.
Yeah. Kazi wanayo. Huko Mlandege. Sio NBC Mlandege huko.
Yani kazi ipo. PBZ Premier League.
PBZ huko balaa.
Yani huko Mlandege JKU mjipange.
Shughuli wanayo.
Ndio.
Kuna chuma kutoka Rivers United inaitwa Tayo Abdul Rafiu, fullback ya mpira.
Fullback ya mpira hiyo Tayo Abdul Latifu. Kitu kama hicho.
Yeah.
Huyo naye ni fullback kabisa.
Ni fullback ya mpira.
Unajua ni fullback wa kushoto.
Fullback ya kushoto. Yeah.
Yes, ya upande wa kushoto msimu uliopita AzamFC walikuwa na Pascal Msindo na Landry Zuzu.
Yeah. Pascal Msindo. Yeah.
Sometimes pia Nathaniel Chilambo alikuwa anajitahidi kucheza upande kule, lakini Nathaniel Chilambo ameondoka, Landry Zuzu naye hakuwa na kiwango bora cha kuwashawishi walimu.
Anasa, yeah. Ndio wamepata ongezeko. Ndio.
Obvious naye pia nahisi atafunguliwa mlango wa kwaheri. Kwa hiyo ongezeko la fullback ya mpira Abdul Latif naona kabisa linaweza likaongeza kitu kwenye game ya AzamFC kutokana na michuano ya kimataifa wanaoiendea ambayo msimu uliopita walishia group stage wakiwa na alama 9.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Sasa this time wanaamini waka top group then wafuzu kuelekea robo finali.
Wanatakiwa wakatop. Yeah.
Ndio kitu wanachokihitaji sana.
Watumalize na alama 9. Yeah.
Ukiangalia huu usajili wa AzamFC ni usajili wa kimkakati zaidi.
Kimataifa, international.
Yaani unaona kabisa hii ni CAF Confederation Cup.
Kuna kitu wanakitaka pale.
Yaani wanahitaji kabisa ni michuano ya kimataifa kabisa.
Na watafanya vizuri. Yeah. Yeah. Anyway, kiujumla sasa. Kwanza kuna tumemsahau mtu mmoja, Kipre.
Yeah, Kipre Junior, I say.
Kipre. Kipre is back.
Yaani Kipre is back.
Yeah, Kipre is back.
Yaani hakuna asiyejua Kipre ni nani.
Yeah.
Hasa sasa hizi timu za Kariakoo zinamuelewa sana Kipre. Kipre ni mchezaji ambaye kwanza hakati tamaa na harudi nyuma.
Yeah, kabisa.
Kipre anakufuata miguuni. Kwa hiyo imagine una Kipre kwenye mapana ya uwanja ambaye pia anaweza kukata inside, una Henock Molia, una Hassan Mubiru.
Kuja hapa.
Una John Mano striker. Ah, I say mabeki wenu wajipange sana.
Leo shughuli wana mabeki wa ligi yenu ya Zanzibar wajipange.
Yaani mabeki wenu wajipange sana.
Yeah.
Mlandege, JKU, KMKM, KVZ, mjipange sana na safu ya ushambuliaji ya AzamFC.
Kazi wanayo. Unajua
Na pia kwa upande wa kimataifa huko, yes, tutaona bato kubwa sana kwenye
Bado itakuwa nzuri sana. Ukizingatia performance ya msimu uliopita ya Azam, afu wana maongezeko haya.
ndio wana maongezeko haya watu ambao ni wa maana sana.
Shughuli itakuwa nzito sana.
Yeah, wajipange sana kimataifa. Naamini Azam wanaenda ku make statement.
Nataka ku make statement.